Ndio mnashindanga siku mzima. Yenyewe Kawangware iko na idlers.
Kwani wewe si idola?
Na kukalia idler.
Mwangalie nyani haoni kundule.
Mimi hata sione kundule lakini naweza kaa chini nione customer nifanye nini nikimbie. Wewe hata huwezi kaa chini ukiona customer utashindwa kufanya nini? Kusimama. Kwa hiyo usiniletee kazi yako tu hapa ni kukula. Thank God niko na kilo.
Afa we Kagendo ulifungua kibanda yako ya kuuza mboga. Si uko mbele mandamu?
Wasa nikwambie, utangulia si kufika, hata wewe ukijipanga utaweza.
Ah, hiyo nayo ni sosa. Yaani na hiyo ukora yote iko Nairobi, mimi nikianza biashara si wataniibia mpaka njina.
Sio kusosa.
What's up what super duper? Anyway, Kirote, sasa nilikuwa naomba dakika mbili hivi nikupatie sentensi mbili nilikuwa nimejiandaa nazo.
Yaani Shiti umeniangalia tu hivyo, uko na mimi nakaa supu.
Kwani una mistari na unajitanga songwriter? Woi city. Naona mistari peke yake umebakisha ni ya stress marks.
Ara. Kwani nyi wawili mnajuana?
Kawangware ni ndogo kama kadot. Anyway, najua Valentine haikupeleka vizuri. So nilikuwa naomba nafasi unipatie roho yako yenye ilivunjwa tupeleke welding.
Kiaje?
Asana na huyu fisi tu bila meno.
We ni mbana eh? Kwa nini unainua bendera ya offside kwa mpira defense?
Asana na huyu Nkirote. Hiki kimtu kinapenda mandem.
Let me tell you one thing, the truth. Tangu shikola ex wangu ani heartbreak na akaniplay na undunyi fundi wa redio, sijawahi fall in love tena nikajitosa kwa mahaba.
Asa uongo. Ukumbiku, kwani unafikiria nimesahau vile uliniambia siku ya Valentine?
Nani? Nilikuwa na yeye wapi? Kama macho yako ni mbaya, enda upimishe macho ine. Anyway, Kirote, nilikuwa nataka kuambia saa 8 sijui kama utakuwa free kwa sababu kuna ile video nilikuambia nataka utokee tunaifanya na Jegede na King Kaka.
Nkirote, hata mimi aliniambia the same thing.
Nani aliongea na wewe? Na niliongea na wewe wapi wewe? Nani mimi? Msichana, kama wanaume amekukataa usiniletee stress zako, nasikia? Sio kila maua inanuka rose flower.
Sasa nikwambie, unaendelea kujiringa na ako kasingo kamoja ati mimi ni firimbi. Hata inaimbango aje? Wasa nikwambie, ako kasingo moja unajifanya nako ndiko katakufanya utaishi ukiwa single maisha yako yote.
Mimi hebu niwaache Kagendo, tutapatana siku ingine. Wewe baki salama.
Angalia, ukitaka ni kuhate nda kuhate because when I hate I hate, unasikia? When I hate I hate.
Hate me, I hate me.
Kirote.
Hai. Hii kukaa hapa ni kama kuomba kura. Tashinda siku mzima tumeangalia tu ukuta.
We kama umechoka si uende.
Nani amekuongelesha?
Ah, wewe utaacha zako.
Nitakupiga kofi. Usinijaribu wewe.
Twende basi. Umeona vizuri nimeitoa huyo mwingine.
Kwani difference yangu na yake ni nini? Si ako na mkono na mimi niko na mkono. Na kufua inanga formula. Ama yeye anataka kufua na mgongo.
Yeye ndio unifulia.
Kwani nguo zako zinamjua jina? Hebu kanyaga hiyo kutu tuende ama nijiendeshe.
Kanyaga pole pole madam, kwani umekuwa long distance trader? Hiyo achia kina Mtua.
Na si umeze injini ya Subaru ndio uweze kukimbia unifikie.
Achana huyo mama, anakuwa na mdomo mkubwa sana kama portal za Nairobi.
Unadhani sijasikia stori zako hapa Kawangware? Kazi yako ni kudanganya tu wasichana na hiyo uongo yako mingi kama rangi za chameleon.
Sia Kirote, hakuna msichana mrembo kama wewe Kawangware. Hakuna msichana amenichanganya kama wewe Kawangware. Wewe ndio msichana nikiwaza na sahau mpaka mlango yangu. Usiwache niingie kwa mlango wa jirani niuliwe hapa Kawangware.
Hivyo ndivyo unadanganyaga wasichana?
Hapana, sijanganyi wasichana. In fact, hata wewe nimekudedicatea kitu mzuri naweza kufanyia saa hizi. Ni wewe ndio nataka, ni wewe ndio napenda. Usiache maadui tuchanganishe na siasa, piu piu piu. Usiache maadui kutenganishe, pi pi pi.
Ni chura gani hiyo inaimba?
Atichura, umeona mtaro ya maji hapa? We kama hujui kuimba usihate na kunitusi.
Afadhali nisikie mlango wenyewe na Grace ikifungua kuliko kusikia wewe ukiimba.
Michi, hebu ambia huyu mjinga aende na asirudi hapa tena.
Acha kidogo. We ni nini we? Una behave aje kama watchman mwenye ndiye ako internship? We ni nini mbaya naye?
Toa hizo hiyo mkono zako ziko na scales hapa kabla ushike huu mrembo.
We Kirote, ngoja kwanza, we ni mbaya naye?
Jinga. Huyo mjinga Ameenda hata wairudi hapa tena.
Ni mjinga.
Ai, huyo jamani mshenzi sana.
Hizi nguo zote ni za lini? Najua kuna rationing ya maji lakini ufai ku
Za wiki moja.
1 2 3 4 5 6. He, najua wiki moja iko na siku ngapi?
Sina muda wa kubishana. Unafua mofu niambie.
Kufua sio shida madam, lakini hizi nguo zenye nafua, unajua venye hiyo jasho inanuka ni kama mtu anataka kuosha choo ya kanjo. Unalipa pesa ngapi?
400.
Aluoko ni leuni. Tichula 400. Unalipa dola sama?
Msichana, unajua watu wengi wanatafuta hii kazi?
Sijui. Niongeze kuwa 600.
500 mwisho.
Ongeza 70.
500 kama hutaki uende.
Na 50.
5 mwisho.
Sawa basi, wacha nikavae longi ya kufua na kuja.
Makena, unadu nini hapa? Na umetoka wapi? Kwani unauza viatu? Unakaa uko na shida kama zile za IBC tu.
Brayo, I'm not in the mood.
Mood for what? Maziwa Nyayo ama? Acha nikwambie kitu moja Makena. Sisi mavijana ndio siku hizi tunatafuta masponsa. Eh? Angalia Kilimani Moms and Dads utaona. Your days of sponsors are gone. Finish, kaput. Ziliisha.
Nani alikwambia mimi natafuta sponsor?
Mimi nataka kusaidia.
Sikiza, sitaki usaidizi wako. Unaweza zunguka hapa around, I'm sure utapata na watu wengi sana wako na shida kuniliko. Ndio wasaidie.
Kwanza chef alibambika na story yako manze. Alibambika na job. Anasema ulichonga viazi vifiti, ukashainisha maglass. Naweza kuunganisha ka department ka jikoni pale kitchen. Unajua?
Oh, mimi? I'm not that desperate.
Makena, uko na how much?
Ama ni umetumana niibiwe?
Mimi. Makena, wewe sasa una nini ya kuibiwa jamani? Una nini? Hata bill peke yake huwezi lipa, unaibiwa nini? Si hata afadhali nende nikaiba huko mama mattress za jela huko juu.
Na si uende uibe hizo matresi za jela basi, si uniache mimi.
Think about it. Think about it, Makena. Kwa sababu unajua ni aje uzuri ya Hustlers Pub, all meals are provided, everything ni free. Mi hata gas yangu ili expire juu situmiangi. Think about it. Hiyo story naona nikaa kasukari kako kameisha. Acha nikusaidie tu. Inua kasukari mama. Tukufia hapa. But nitafute sawa? Usikose. Nipigie.
We, mbona ulinifanya hivyo?
Nilikufanyia nini? Kwani mimi nikuleta Nairobi?
Ha, na inakaa umefukuzwa.
Mimi nataka kutishiwa na mtu.
Ila we si mtu mzuri.
Umekuja tu hapa leo na umeshaanza kutibia customer.
Umekuja tu leo ukaanza kutuibia, usiniletee hizo Kiswahili zako za Mombasa. Twende nikupeleke kazi.
Kazi gani?
Kufua, kwani ulikuwa umekuja kukaa hapa nikufungulie kibanda ya chips?
Ah, staki.
Oh, utaki? Utaki? Yaani ukae pale kwa ukuta na giza inaingia na ni usiku, kaa tu.
Ni pesa ngapi?
150.
150? Hiyo tu. Ha.
Yaani unaringa 150 na hivi venye nakuona naona hata una pesa ya sapa. Twende nikupeleke kazi bana. Hiyo nguo lazima utafua, kwani 150 si pesa? Nadhani umeelewa hiyo hesabu. Awiti's Enterprise coming soon.
Ulikuwa unadhania mimi ni mjinga niache hapo pesa kama Mama Sharon?
Kana zote ni kazi za kufanya kuwe sura mzuri. Na akiwa wewe uta regret.
Umeamua kuquit? Toka huko nje uone vile maisha ni ngumu, umetianga ikiwa area.
Hello.
Njambi,
Mhesh.